Hi guys, what is your Swahili level? Take this test to know your level. We have three sets of questions. The first 10 questions determines a beginner level. The second 10 sets of questions determine an intermediate student. And the last 10 questions determines an advanced level. Prepare yourself with a pen and a paper to write your results down. If you get anywhere between 8 plus in a beginner level test, meaning you are no longer a beginner, you are an intermediate student. If you get anywhere between 8 plus in an intermediate level test, you are no longer an intermediate, but you're an advanced student. Are you ready? Let's go. Ni sentensi gani sahihi? Habiba una nyumba kubwa. Habiba ana nyumba kubwa. Habiba nina nyumba kubwa. Jibu ni ba. Habiba ana nyumba kubwa. Ina maana ni kitenzi kuwa na katika nafsi ya tatu umoja. Habiba ana nyumba kubwa. Swali la pili. Ni sentensi ipi sahihi? Mimi hapendi kusafiri kwa ndege. Mimi hupendi kusafiri kwa ndege. Mimi sipendi kusafiri kwa ndege. Jibu sahihi ni cha. Mimi sipendi kusafiri kwa ndege. Maelezo ya sarufi ni kitenzi penda katika wakati uliopo, nafsi ya kwanza, ukanushi. Swali la tatu. Ni sentensi ipi sahihi? Mimi ninaenda ofisini kwa teksi. Mimi ninaenda ofisini na teksi. Mimi ninaenda ofisini ili teksi. Jibu sahihi ni a. Mimi ninaenda ofisini kwa teksi. Hii ni kawaida kwa kuwa vifaa vya kusafiria tunasema kwa basi, kwa ndege, kwa gari. Mimi ninaenda ofisini kwa teksi. Swali la nne. Ni sentensi ipi sahihi? Yeye anaishi katika Nairobi. Yeye anaishi kwa Nairobi. Yeye anaishi Nairobi. Jibu sahihi ni yeye anaishi Nairobi. Hii ni kwa sababu sehemu maalum haihitaji kiunganishi. Swali la tano. Ni sentensi ipi sahihi? Mimi huwezi kuogelea. Mimi siwezi kuogelea. Mimi hawezi kuogelea. Unaweza kusimamisha video ili kuwa na muda wa kutosha kujibu maswali. Jibu sahihi ni mimi siwezi kuogelea. Hii ni kwa sababu kitenzi weza kiko katika wakati uliopo, nafsi ya kwanza ukanushi. Swali la sita. Ni sentensi ipi si sahihi? Je, unaenda Kenya wiki ijayo? Je, utaenda Kenya wiki ijayo? Je, hutaenda Kenya wiki ijayo? Jibu sahihi ni a. Je, unaenda Kenya wiki ijayo? Hii ni kwa sababu wakati ujao unaashiriwa na ta na si na. Je, unaenda Kenya wiki ijayo si sahihi. Swali la saba. Ni sentensi ipi ipo katika wakati uliopita? Je, utafanya kazi jana? Je, unafanya kazi jana? Je, ulifanya kazi jana? Jibu sahihi ni cha. Je, ulifanya kazi jana? Hii ni kwa sababu kionyeshi cha wakati uliopita ni li, na sentensi ya kwanza na ya pili hazina mantiki. Swali la nane. Kamilisha sentensi. Yeye anatengenezaje keki ya karoti? Yeye anaokaje keki ya karoti? Yeye anapikaje keki ya karoti? Jibu sahihi ni B. Yeye anaokaje keki ya karoti? Hii ni kwa sababu kitenzi kuoka ni kuivisha kitu kama mkate au keki au samaki kwa joto la ndani kwa ndani ya jiko. Swali la tisa. Ni sentensi ipi sahihi? Mimi ninafurahia kutazama vipindi vya Netflix. Mimi ninafurahia kusikiliza vipindi vya Netflix. Mimi ninafurahia kuona vipindi vya Netflix.
Jibu sahihi ni A. Mimi ninafurahia kutazama vipindi vya Netflix. Hii ni kwa sababu aghalabu mtu anatazama runinga, mtu anasikiliza redio na kuona ni kutambua kitu kwa macho. Swali la 10. Ni sentensi ipi sahihi? Kuna maji kidimbwi kwenye glasi, kuna maji kidogo kwenye glasi, kuna baadhi ya maji kwenye glasi. Jibu sahihi ni B. Kuna maji kidogo kwenye glasi. Hii ni kwa sababu maji kidimbwi ni maji yanayokusanyika baada ya mvua kunyesha, na neno baadhi ni fungu, kundi au sehemu ya vitu au watu, kati ya vitu au watu wengi, na si maji wala kiowevu. Je, umefaulu kupata maswali mangapi sahihi katika kiwango hiki? Ikiwa umepata maswali 8 na zaidi, wewe huko kiwango cha chini, ila wewe uko kiwango cha kati. Tumefika tamati katika kiwango cha chini. Hongera sana kwa kazi nzuri uliofanya. Katika sehemu ya maoni, niambie matokeo yako. Tuendelee kiwango cha kati. Ikiwa unahitaji muda zaidi wa kukamilisha jaribio hili, simamisha video ili uwe na muda mwafaka wa kukamilisha zoezi. Swali la 11. Ni sentensi ipi iliyoainishwa katika wakati uliopita? Ningemwona Maria jana usiku. Ningalimwona Maria jana usiku. Nilimwona Maria jana usiku. Jibu sahihi ni cha, nilimwona Maria jana usiku. Hii ni kwa sababu nge na ngali iliyotumika katika sentensi ya kwanza na ya pili ni hali tegemezi kwa Kiswahili. Swali la 12. Je, wewe umenunua tiketi? Sentensi hii inaainishwa kwa wakati gani? Wakati uliopita, hali timilifu, wakati uliopo. Jibu ni B, hali timilifu. Hii ni kwa sababu me ni hali timilifu ambayo inaashiria wakati uliopita, muda si mrefu. Je, wewe umenunua tiketi? Swali la 13. Ni sentensi ipi inaeleza jambo ambalo bado halijafanywa? Yeye anasafiri Kenya. Yeye hajawahi kusafiri Kenya. Yeye alisafiri Kenya. Jibu sahihi ni B. Yeye hajawahi kusafiri Kenya. Hii ni kwa sababu A, yeye anasafiri Kenya tayari kinaendelea, kitendo kinaendelea. Yeye alisafiri tayari kitendo kilishatendeka wakati uliopita. Swali la 14. Kanusha sentensi hii. Yeye amefanya makosa. A, yeye hafanyi makosa. B, yeye hajafanya makosa. C, yeye hatafanya makosa. Jibu ni B. Yeye hajafanya makosa. Hali timilifu me inakanushwa kwa ja. Yeye hajafanya makosa.